Shukran sana Marini Hassan. Sekretarieti ya Jumuiya ya Baraza la Wazee la Chama cha Wananchi CUF limekutana na vyombo mbalimbali vya habari mjini Unguja na kukanusha taarifa iliyotolewa na wazee wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam ya kutokubaliana na maamuzi ya mkutano mkuu wa CUF kuhusu kusimamishwa kwa wajumbe 14 wa chama hicho. Kulthum Ali ana taarifa kamili.
Kaimu mwenyekiti wa Jumuiya ya Baraza la Wazee Zanzibar Hamidi Juma Haji amesema kuwa wakiwa kama wazee wa CUF, maazimio na maamuzi ya chama hicho yaliyofanywa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF ni maamuzi stahiki.
Kutokana na nafasi yetu katika chama, sisi katika Sekretariat ya Jumuiya ya Wazee wa Chama cha Wananchi CUF tunawanasihi wazee wenzetu hawa kuacha mara moja kutumia jina la chama chetu na kujinasibisha na jumuiya isiyokuwepo, kwani kufanya hivyo kunashusha hadhi zao binafsi na kudhalilisha watu wenye umri wa uzee ambao wanategemewa na jamii yetu kuwa wenye tabia njema na kuwa kigezo kwa wanajamii wote.
Kuhusu hoja ya kujiuzuru kwa aliyekuwa mwenyekiti taifa wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba, Mzee Hamidi anasema
Inakumbuka uamuzi uliochukuliwa na Profesa Lipumba na kuamua kwa hiari yake kujiuzulu, hata baada ya hatua kadhaa zilizochukuliwa na wazee na viongozi wa dini kumwomba kubadili uamuzi wake na kutekeleza shughuli za chama kwa muda wa takriban mwaka mzima. Ni ajabu kwa mtu mwenye umri na taaluma ya kiwango cha Profesa Lipumba kuacha kufuata taratibu tulizojiwekea na badala yake kuchagua kutumia njia zisizo rasmi kufanikisha malengo yake. Ni vyema kwa Profesa Lipumba kukiacha chama chetu kama alivyoamua hapo awali, kiendelee na harakati zake za kupigania demokrasia na kuhakikisha haki sawa kwa wote inatawala katika maisha ya Watanzania waliochoshwa na hali duni wa ugumu wa maisha.
Baraza Kuu la Uongozi la CUF lilitoa maamuzi ya kuwasimamisha wanachama 14 akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba na wenzake kwa mujibu wa ibara ya 85 5 mabano B mabano na 85 mabano 5 na mabano C baada ya kubainika kuwa wanachama hao wanadaiwa kuhusishwa na vitendo vya hujuma ndani ya chama hicho. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.